Karibu sana katika kipindi chako cha Afya Bora na Kipato Imara, na mbele yako ni Finance and Health Consultant, ni mtaalamu na mshauri katika masuala ya kifedha pamoja na afya. Na leo tutaangazia katika thamani halisi ya mwanadamu. What is the pure value of a human? Wewe ni mtu ambaye unaishi kila siku kwa ajili ya kutimiza majukumu yako na kuweza kufanya vitu ambavyo vinakusaidia kuongeza kipato, si ndio? Sasa wakati unafanya hizi shughuli, lazima ujue ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe uweze kujua thamani unayoipata. Human value equals to time invested times skills invested. Yaani thamani ya mtu ni sawasawa na muda aliyowekeza kwa ajili yake pamoja na muda na pamoja na ujuzi ambao umewekeza katika muda huo. Kwa hiyo kama wewe una ujuzi wa aina tano na kwa siku unatumia masaa 5, kwa tukichukua 5 mara 5 tunapata 25. Hii thamani yake kwa kiwango cha chini kabisa ndio sawasawa na kiasi cha dola ambacho wewe unapaswa kuwa na thamani yake kwa siku, dola 25. Sasa taharuki zimekuwa nyingi sana za watu kushangaa katika milipuko ya bei, yani inflation, na mambo mengine mengine yanayofanana na hivyo. Swali moja la kujiuliza, wewe kijana wa Kitanzania, wewe binti, wewe dada wa Kitanzania, wewe mama, wewe kaka wa Kitanzania, wakati unaanza kulalamika kuhusiana na inflation ya bei ya vitu ambavyo vitu ni lazima vitapanda tu, kwa sababu kutokea ile nguo ambayo ulivaa siku ya kwanza ulipozaliwa mpaka leo sio ile ambayo umeivaa. Manake sio tu bei inapanda katika vitu, lakini pia hata wewe kumbe unapitia kwenye inflation kwa namna yako. Unapanda thamani kwa kuongezeka mikono, miguu, vidole, kichwa, mwili mpaka kuwa hivyo ambavyo ulivyo. Sasa unachopaswa kujiuliza ni katika kila siku zinavyoenda za dunia, kila siku inapoingia mpya, wewe unapanda thamani gani? Wako vijana ambao wako maskani, hawataki kujishughulisha, hawataki kuingia katika fursa za biashara ambazo zipo mbele yao. Fursa zipo mbele yao, lakini wako katika comfort zone, wanasikilizia. Sasa thamani ya mwanadamu ni muda uliowekezwa pamoja na ujuzi unaotumiwa. Wewe kijana ambaye unaekaa maskani, je, tukiweka kiroba au gunia la mchele pembeni yako na tukiweka gunia la maharage pembeni yako na tukiweka gunia la mahindi pembeni yako, watu watachagua magunia ya mchele, mahindi na maharage au watakuchagua wewe? Jibu linapatikana jepesi tu, ni kwamba watu watachagua gunia la mahindi, mchele na maharage. Na wewe kijana wa Kitanzania, wewe baba wa Kitanzania, wewe mama wa Kitanzania, wewe dada wa Kitanzania ambaye hutaki kujishughulisha, thamani yako haiwezi kuwa sawa na gunia la mchele, maharage au mahindi. Maanake thamani yako iko chini zaidi, you are not valuable. Kwa hiyo kabla ya kuhangaika kwamba vitu vinapanda nini kinapanda, wewe ulishapanda bei, wewe mwenyewe ulishapanda tokea ulivyozaliwa mpaka sasa, sio yule ni mwingine. Nguo zako huwezi zivaa tena, you can't fit. Maanake tayari ulishapitia inflation, wewe mwenyewe ulishapitia inflation. Sasa kama wewe ulishapitia inflation, usijisahaulishe kuwa ulishapanda. Kwa hivyo kabla ya kuangalia kwa nini vitu vinapanda, jiulize, je, wewe maarifa yako ya kuongeza kipato yanapanda? Ikiwa maarifa yako ya kuongeza kipato hayatapanda, basi kwa hakika lazima utakutana na inflation na itakuathiri katika negative way. Leo nakuacha na hili: thamani ya mwanadamu ni muda aliyowekeza kwa ajili yake, zidisha ujuzi aliyowekeza kutumia katika muda huo. Hiyo ndio thamani ya mwanadamu. Ni Mbaraka Mbwambo, ni professional.
Finance and Health Consultant. Nasaidia watu kuweza kujenga mitazamo ya mafanikio, lakini pia kuwapa fursa ya biashara ambayo wanaweza kuifanya katika muda wao wa ziada. Tukiangalia karne hii ya 21 na mwaka huu 2024, kiasi tunachokipata katika kipato cha shughuli zetu za kila siku hakitoshi mahitaji. Lazima kuweza kuwa na streamline, kuwa na namna nyingine ya kuongeza gain ya kupata kipato ambacho kitaweza kusababisha kutosheleza katika yale mahitaji tunayotaka kila siku. Hapa Afya Bora Kipato Imara na kusaidia wewe kuweza kukufundisha na kukusimamia katika biashara hiyo ili uweze kujenga mafanikio unayotaka katika upande wa masuala ya fedha. Tupigie kupitia namba zetu unazoziona hapo ili tuweze kukupa mwongozo namna gani ya kuweza kuanza biashara hii katika namna ya kipekee sana, kuweza kujenga mitazamo na mafanikio unayotaka katika wakati. Ni Mbaraka Mbwambo, Professional in Finance and Health Consultant, ni CEO and founder wa Afya Bora Kipato Imara. Hapa tunafanya consultation, tunakushauri katika masuala ya kifedha pamoja na masuala ya afya. Mafanikio ni kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo tunavidharau kila siku kuvifanya, na hapo ndiyo mafanikio yalipojificha. Afya Bora Kipato Imara.